Morning morning people, kama kawaida huu ni DJ James 254 nikiwa kwa TV ya News by DJ James TV. Okay, kama kawaida leo nimelauka asubuhi na mapema na nimeamka kueleza ile story ya jana, ile ya watu wenye walirushwa kwa hii shimo la takataka hapa hivi, na nimekuja kuendelesha ili tujue hizi miili zimebaki zitatolewa ama itakuwa vipi. Kama unavyoona mbele yangu pale hivyo kuna watu wamesimama hapo, unaona watu wamesimama hapo, ndipo hao watu wako, zile miili zimebaki ziko hapo hivyo. Na hapa kando yangu hii ni barabara, hii ni barabara kama unavyoiona imekuja hivyo, imekuja sasa hapa hivi. Inaonekana hapa wale hao watu hizo miili huwa zinapitishwa hapa hivi na gari kama unavyoona. Wanapita vizuri, wanakuja mpaka pale hivyo, wanaenda kuzidampu hapo. Sasa usitoke kwenye mtambo na ukumbuke kusubscribe. Juu ukikosa kusubscribe ukiwa mwanaume una risk kubaiwa ujipawa na mother-in-law. Sasa subscribe, finya hiyo kengele ili
Bado maiti iko hapa mingi.
Watu wa Githurai kuja hapa.
Waliwaambia ngoje ati toeni hiyo tisa, wakatoa maiti tisa, wakasema hiyo zingine walipwe kwanza ndio watoe. Wakulipwa hata hiyo maiti walitoa tisa, wakulipwa.
Ndio ile takataka. Unaona hizo mili hazijaenda mbali sana, ziko tu hapa. Sasa ile force haiwezi enda mbali sana.
Watu ni wengi sana.
Watu ni wengi hapo, yaani unaona tu amefunga funga na karatasi.
Hata zile magunia kubwa kubwa zile zinafaa zile.
Zile. Hizo ni mili.
Inaweza kuwa area mbaya.
Unajua mpaka mtu kama Ruto anajiangalilia news anaona oh, kumbe. Lakini Ruto ni kawaida yake kuua watu. Yaani hakuna mahali Ruto hauangi. Nasema Ruto.
Ndio. Kibaki, side ya Kibaki ilikuwa na Uhuru, si ndio? No, side ya Raila ilikuwa na Ruto, si ndio? Sasa Kibaki angeweza kupiganisha hii vita. Uone vita mingi zinatoka through colleges. Uangalie uone kabisa na uangalie uone Kenya vita mingi zinatokanga wapi? Through colleges.
Kwa college.
Colleges.
Kama ni wamama sasa walikuwa wamekosa nini? Na unasikia ni wamama tu.
Kumaanisha pia vijana kuna mahali wamepelekwa ndivyo hatujui ni wapi.
Walikuwa wanawake tu.
Walikuwa wanawake tu.
Hakuna mwanaume alikuwa?
Hakuna mwanaume.
Aya. Na mademu wamefanywa nini?
Mpaka matiti zingine.
Ama ni watu walikuwa na
Of course hao si watu, hakuna watu wanaweza ua hao watu namna hiyo. Hata wezi wana
Tena ujue kamba ilikuwa imefunga maiti ingine ni ile tu moja. Ndio ujue ni mtu mmoja alifanya hiyo kitendo. Si ati ni
Mtu mmoja hawezi ua hao watu.
Yaani
Ni group inaweza kuwa
Ni group, lakini ni group empowered kutoka mahali fulani.
Na hii
Ni kind of syndicate. Juu hiyo style wanafunga ni the same.
Na ndio ime
Kuna mwenye alikuwa
Ingine nasikia ilikuwa fresh.
Fresh. Hata nywele ya black hapo fresh kabisa. Hata nywele ni ya black.
Ama
sawa. Macho ndio alikuwa ametoa tu nje.
Yaani aliuliwa akiona hivi.
Wanaendelea kutoa jana, sijui anatoa. Sasa huyu ananunua sasa sijakuwa ready bado. Simuulize.
Nini ilikuwa jana zikitolewa?
Niliona. Na hawakumaliza kutoa jana.
Zilikuwa kwa condition gani? Zilikuwa condition
Huko juu. Si walikuwa mimi kuna gunia na hizi mapepa Hizo manylon wamefunga na hizo zote.
Nylon. Nani?
Ndio.
Morning.
Tulilala huko bana. Unajua ni ngapi tulitoa na sisi Sisi tunajua yenyewe.
Mtaweza tuambiaje? Watu watolewa wametolewa wengi.
Media tu yenye tunatumia, wacha tutumie yetu.
Kwa nini?
Simba.
Watu wametolewa hapa ni wengi.
Na bado watu wako.
Jana tumetoa ngapi?
Umetoa ngapi?
8.
8.
Asubuhi tulitoa ngapi? 6. Masaa ya pili tukatoa ngapi? 2. Hizo mbili walitoroka nazo.
Walitoroka hawakujibu, si ndio?
Alafu walikuwa wametupatia kazi tulipata nini? Hata shilingi hata moja.
Okay, Sawa.
iko sawa.
Hakutulipata shilingi hata moja.
Kwa news
wanasema watu sita.
Hiyo nani yao?
Aya, watu sita, mbona kama mmetoa watu 10? Mbona wanasema kwa news ni watu
10? Unajua pia si mzuri tuko na misinformation. Sawa. Watu wenye walitolewa ni watu 8. Ni si poa pia tunakuwa na misinformation. Unajua hii misinformation, sikia tu kwanza mzee kwanza, relax. Kwa mambo mingi. Washikane nao mavijana. Hiyo shughuli ya.
Mpaka sasa hii hawajaamka.
Ndio. Ah, sasa unajua boss, unajua sasa ni homicide kutoka nini? Si hapa. Unajua hata si okay, story tuko nayo na hii police station ni hizi vitu zina happen nao wakiwa wapi?
Yeah.
Hata chief.
Unaona? Unaona hizo ni kitu kidogo
Chief wale wa kupale. Hao watu hao.
Maswali tunafaa kuuliza ni maswali tunafaa kuuliza ni hawa wanajua mali mavijana wa dread wako, Wanajua mali changai inauzwa, Wanajua mali bangi,
ndio hiyo sana. ndio hiyo.
exactly.
Wanajua zote. Lakini kama hizi zenye zinafanyika hizo hawajui.
watu wanajifanya wajui,
So hizo ndio sisi maswali tunafaa tuwaulize. Lakini pia lazima tufuate sheria. Unanipata? Unanipata wase? Niaje raia? Lakini pia lazima sikia kidogo. Hatujakataa. Sheria sasa tunasema hata mimi ni mwanaharakati, mimi ni human rights. Lakini lazima tukubaliane pia. Sasa utabeba mawe uende upige ile police station. Ukipigwa risasi bro,
utakufa tu.
Utadedi, unaona? Lakini sasa pia lazima tuangalie life yako pia. Unacheki? Safety first. So lazima tumalize hii shughuli na tu question hii police station. Kama ni kuisue kwa court, pia lazima tuisue. Watu waambie hizi vitu zimekuwa zikifanyika. Hawa wakiwa wapi? Tunaona maandamano zikifanyika. Tunaona maandamano zikifanyika. Tunaona maandamano zikifanyika, wanaleta tankers nini nini. So hiyo same effort yenye wanaleta nayo mapolisi na nini, hiyo effort ndio tunataka leo waitumie hapa. To make sure that hapa tunatoka leo kama hizo gunia zote zimetolewa.
Hata kama naweza kwa wapi? Zinafaa kuwa hapa.
Hii vitu yote
kwani kitu hajui.
Ingekuwa tunaandamana
Tunaheshimu
nini vifaru sasa hii mwili ziko hapo
ukiandamana naye marisasi saa hii.
Ukweli. Hii ni kitu ya kwanza kufanyika Kenya hii.
Kitu ya kwanza.
Si ni kweli? Tusifichane hapa.
Tumetoa mili hata River Yala.
Si ni kweli? Tumetoa
Vijana juu, kijana ndio ule juzi ameuliwa pale, anaenda kutupwa pale, wanasema chini maji. Second year in JKUAT.
Sasa sisi Sisi ile kitu tunasema hivi.
hii kitu inafanyikanga. Iko juu, sikiza. Tension sasa iko juu. Ndio inafanyika. Wacha nikwambie mimi nikitolewa hapo, hiyo story inaishia.
Kitu tufanye kama wananchi ni moja, bro. Kitu tunafanya kama wananchi pia ni moja. Unajua pia kuna mali pia wananchi wanachukulianga vitu light. Unaona? Tumesema Tuesday kuna maandamano. Unaona? Tukikuja kwa street hizi ndio vitu lazima tu question. Number one, IG Japhet Koome yeye ndiye amekuwa in charge. Ama mavijana wakiuliwa. Ameresign sasa, yeye ni raia. Si ndio? So lazima pia sisi wananchi tukubaliane, huyo jamaa lazima tu make sure tupush. Amefanya nini? Ameshikwa. Bungei amefanya nini? Ameshikwa. Ni watu wote lazima wakuwe accountable to each and every death imefanyika. Because tukiangalia pale wasichana wetu wamekufa, mavijana wetu wamekufa. Tumeona body zingine zilikuwa decomposed. Si za juzi za maandamano. Swali ni hizi bodies zilikuwa za lini? Unaona? Unaona? So hizi ndo maswali pia lazima tufanye nini?
Na mimi ndio nasema, nimesema kitu ya kwanza tunawashukuru kama human rights. Mnafanya kazi mzuri. Lakini pia tunataka from now kuendelea mbele Tunataka wacheni mtuonyeshe.
accountability.
Si ni kweli? Isikuwe labda mnafanya uchunguzi na tujui. Unajua tutawa blame bado. Lakini kama ni hii kitu tumeamua ni mambo na media. Wacha kitu yote mnafanya Tunajua kama ni kesi inafuatiliwa, wacha ifuatiliwe kwa media bumper to bumper hadi mwisho.
Hadi
Isikuwe tu media tutaiona leo
Ndio maana
Msitishe, mnatishiwanga, mnakuja mnachukuliwa mmoja wenyu mnafichwa.
after kesho.
Hii yenye mnaona hii si media ya NTV Citizen, hii ni media yetu.
Sema
Hii inaitwa Sema Ukweli.
Sema Ukweli. So, wanajua.
Unanipata? So hii ni media yetu. So hii media yetu si ya kuficha vitu, ni ya kusema vile vitu
Na siri ya kusema mili ilitolewa 10, kumbe imetolewa 20.
Unaona?
Kama jana
Hizo ndio maswali tunataka.
Ndio maana juu hata tuliona KTN waliandika oh, 9 bodies nini. So lazima pia tu
Public inakuja vizuri sana 10 bodies.
Na sijui ni Tutulie kidogo wewe, ujue tunahojiwa.
Nane. Nane nini?
Ni vizuri umesema human right mko hapa. Hata si wacha tuulize maswali kwenu. Kwa mfano kama saa hii maandamano ni Tuesday. One, kuna watu marafiki inaweza kuwa si wangu. Saa hii tunaona kuna watu wanachajua kotini, watu walikuwa kwa maandamano. Nyinyi kama human right mtasaidiaje wale watu?
Hizo charges zitakuwa dropped, number one. Number two, tumekuwa na mawakili wenye wanawakilisha. Kama kuna mtu mwenye alishikwa juu ya maandamano na hana wakili na anatoka Imukuru, niambie.
Thank you. Hiyo ndio maswali tunataka kusikia, tuna feel vizuri.
Na kama hana wakili na umeona hujanipata, nani anajua Ture?
Ture tunamjua.
Nani anajua Ture? Nani anajua mahali Justice Center iko? Tunajua mahali Justice Center iko, si ndio? Make complaint pale, sisi tuna ensure huyo mtu amepata wakili. Because hizo ni kesi trumped up charges, hizo lazima zitakuwa dropped. Iko sawa? Kuna swali lingine?
Lakini kuna kitu moja mimi nashangaa kwa hii Kenya yetu. Mbona mwananchi mwenyewe siku hizi anakufa kama kuku? Anauawa kama kuku.
Sasa hizo ndo maswali hata sisi tunataka tuulize serikali. Tunataka tuulize Zakayo hizi maswali.
Kwa nini?
Wewe ulisema ukiingia,
Sisi haja yetu Zakayo atoke kwa hiyo kiti. Hakuna
alituambia akiingia
haja yetu Zakayo atoke.
Kumbuka hivyo
Hata akifanya nini Zakayo ashuke na atoke.
Wakati aliingia
Ajifute mwenyewe sasa. Mahali inakaribia mwenyewe ajifute.
Wakati aliingia kwa power alisema hakutakuwa na enforced disappearance, hakutakuwa extrajudicial killings na hakutakuwa na hizo abductions. Tumeona abductions, tumeona police brutality, tumeona hizi vitu zote zina happen. Swali tunafaa tumuulize ni wewe, mbona hizi vitu ulisema zitafanyika na zimefanyika, si ndio? So sisi tunabaki na option ngapi? Moja, aende home.
Pia
Ajihame, ajivute mwenyewe.
Pia mturuzie huko enyewe alisema mambo ni matatu. Sasa mambo matatu ya tatu
Matatu ni hii ya kuzuia vijana na watoto wanakufa, wanasomesha mtoto na uzike.
Article 1, Article 1 ya Kenya. Katiba ya Kenya inasema aje?
Kila mtu ako na haki.
All sovereign powers belong to who? Who are the people? The president, ni minister, ni MP wako.
Na wale wenye wanatumwanga na hao president, hao wenye watu wenye wanatumwanga na hao mapresident kuja kukidnap watoto wenyewe.
Hizo kuna kitu inaitwanga
Hiyo ndio tunataka kujua. Hiyo.
Kuna kitu inaitwanga orders from above. Hizi orders from above hata sisi tunataka kujua ni nani anapeananga
Ndio hizo vitu hizo.
Alafu kabla hujaenda, huyu Japhet Koome si ametoka?
Hii polisi
Anafaa kuwa ndani.
Monday tunaenda kumsukwa kwa.
Anafaa kuwa ndani.
Zakayo lazima ashuke.
Japhet Koome anafaa kuwa ndani saa hii.
Nauliza vizuri hivi. Saa hii ni karibu saa 4:30. Serikali kazi yao tumewapea
Orders zinatoka State House.
Wameendea.
Orders is from State House. Hakuna order inatolewanga bure. Order inatoka State House.
As far as hakuna kitu wamefanya, msirushe mawe. Juu right now tukianza kurusha mawe itakuwa ni vita yetu na wao. Obviously hawawezi rusha tear gas hapa. Wakitaka kurusha tear gas, si ati sisi ni wanyonge, mtani yetu lazima tu protect. Na lazima pia wao tu protect. So ni tutulie.
Nyinyi tuko nyuma yenyu, kitu ya kwanza. Kitu ya kwanza miraa iko nyuma yenyu.
Atafyekwa design mbaya.
Weka kamera bwana, weka kamera, shika wa jamaa. Weka kamera bwana.
Ndio kusema. Weka kamera on.
Nataka kupiga mtu risasi. Wanajipanga aje.
Sisi ndio kusema JP.
Yaani ndugu zetu. Kamera. Sisi wote hivi ni mbaya. Lori hata inaingia hapo. Watu warudi tu mahali.
Akaruka kaacha. Wakatafuta.
Na watu kwa maji.
Yoyote mlifunga
Kama unavyoona wanajeshi wameshaingia, na leo si mapolisi wa kawaida wameingia, wamekuja wanajeshi. Juu jana makala wa Kware walifurugwa sana. Sasa ndiposa unaona wanajeshi ndio wameshaingia sasa hii ili waweze kutekeleza shughuli ya kutoa hizo miili zenye zimebaki. Okay, endelea kutazama na usubscribe kwa DJ News by DJ James TV.
Ni moja tu, hapo mbele.
Moja tu. Mwenye
Mwenye sauti yako hapa.
Sauti ni mwenye anaingia, tunasikia sauti yake.
Sasa. Controller yako hapa.
Ona. Oya. Sauti ni mwenye anaingia ndio una control sauti yake tafadhali.
Wachilia pole pole. Pole pole. Wachilia pole pole. Pole pole.
Wachilia pole pole hivyo. Wachilia tu pole pole. Kinisukuma kidogo hiyo.
Wachilia pole pole.
Nini ndaiba? Acha iende, iende, iende.
Wachilia pole pole.
Pole pole.
Uje. Wachilia pole pole.
Yes bro.
Wachilia pole pole.
Pole pole tu, pole pole tu, pole pole tu. Enda tu pole pole tu.
Wachilia pole pole.
Pole pole. Pole pole tu. Hebu kanyaga next step ya, kanyaga next step.
Wachilia pole pole.
Haya, hebu shika, jaribu kukuma kidogo.
Wacha pole pole hapo hapo.
hapo Usiendelee zaidi hapo.
Angekuwa na kamsumari.
Hebu vuta. Vuta tu. Vuta tu kabisa.
Ah, ingia kanyaga na ndani, geuza.
Haya, kaa ndani, kaa. Weka mguu yako zote mbili. Weka mguu zako.
Weka katikati, ingia katikati, Kamba ikuje.
Chini kidogo, kamba Kidogo ya. Haya.
Sawa. Na nimeishi huko hivi.
Takataka unafikiri utaogelea kwa takataka?
Sitaogelea. Ona.
Uoni zinakanyagwa juu.
Hata kama Hata kama zinakanyagwa juu, hata mimi ndaenda tu wanaenda.
kamba huko ndani.
Lakini kisingi chini bado mimi nizoea. Najitoa.
Nafikiri ni River Nzoia.
Wacha River Nzoia. Mimi nimeogelea mpaka kwa damu. Zile damu kubwa kubwa za wazungu. Tawe zenye la kuitu fomu na hata chidamu chingali hicho sema yeso. Sawa. Hata juzi khwasokile muno namwe khubekesye TikTok yetu. Omwamine muri mwesi. Ebekese. Niwaonyeshe vile mafuriko ilikuwa.
Ulikuwa unaingia kwa
Labda mna doubt.
Hatu doubt. Naweza kuwa unasema ukweli.
Labda mna doubt. Omunebo kuingira mo khandi khururamo bulayi sana. Kwa hivyo nyinyi hamshindanangi na watu wa maandamano.
Sasa hiyo inahusu. Hiyo inahusu wapi?
Wewe bwana kipambana garagara.
Ino wanadamu wakeuke kuba minyama.
Ndiko meyamira yaze Murang'a. Na isimu yasi. Mtandao reka kwa bodosi. Fika mpaka kwa mndani. Walimwisha 35,000 ya dogo. Sasa nilikuwa na 17. Nikamtoa. Nikamwambia tukuje Nairobi hapa tafute watu. Tuone vile mambo anasema
Sasa vile kwa jama kazi.
from
Nganga. Nasemaje Nganga?
Kaka mwenyewe.
Nganga uno mluya ni. Deep. Hata injo yo ya mero nyasi. Tena ikisiala ni sana.
Nakusikia no?
Kama kuna kazi.
Ageuze ama?
Mbona tunapigwa tear gas? Tushaleta mwili mbili already. Mbona tunapigwa tear gas? Kuna mwili mo lazima tulete. Mbona tunapigwa tear gas? Mbona hata kama ni unapigwa tear gas uko sure utaleta hizo mwili hapa? Mbona iko hiyo design? Tunaomba serikali ituonee huruma, tulete wenzetu. Yes.
Why?
Why tear gas?
Why? Why this?
Kwa nini tear gas wanarusha?
It's so painful. Si poa. Poa jamani. Sasa
Mili zingine ziko huko ende.
Karao ako na heshima sana huyu. Huyu aongeze mamlaka.
Huyu ana reason, lakini ule mwingine.